Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes bro, mambo vipi?
Yeah. Poa, inakuwaje?
Yeah, happy to see you bro.
Yeah, thank you bro.
Umekuwa adimu sana kwenye industry.
Yeah, tupo sema mambo mengi na jinsi game ilivyokuwa na changamoto, kwa hiyo tunajipanga kidogo chini chini ili kurudisha imani katika soko letu.
Umekuja leo kwenye uzinduzi wa Salamu na moja kati ya filamu ambayo inaenda kushape industry.
Yeah.
Una kipi cha kuiongelea zaidi?
I'm very excited. Natamani kwanza niingie ndani niione, though nimeshaona promo, kiukweli promo kali sana. Na naamini kabisa haya ni mapinduzi makubwa katika industry yetu, kwa sababu soko letu lipo chini na tunahitaji filamu kali kama hizi ili kuweza kurudisha imani kwa watazamaji, kwa sababu watazamaji wanahitaji vitu vipya na vitu bora kama hivi, kama hii project ya Salamu. Kwa hiyo I'm very excited na natamani nikaione ndani.
Yes. Yes, umekuwa kwenye jicho la watazamaji miaka mingi sana, almost miaka 12, miaka 13.
Yeah.
Lakini ndani ya miaka michache umekuwa kimya sana. What the problem bro? Tumemisi kumuona yule Mlela ambaye tulikuwa tunamuona way back. What the problem?
Hakuna shida. Hii miaka miwili mitatu ya nyuma nilikuwa nipo Kenya, nilikuwa nafanya project kubwa, series ambayo ilikuwa inaitwa moja Nyota, nyingine Kashfa, ambazo sasa hivi zinaruka DStv. Kwa hiyo sikuwa kimya, sema la tu labda wewe haukuwa unanifuatilia. Na pia ukiangalia kuna ma project yalitoka, sema tu sasa hivi system imebadilika, soko limehamia katika series, na ndio maana unaona hivyo filamu sio nyingi sana kutokana na utaratibu wetu wa soko ulivyobadilika. Yeah, lakini ndo nipo sema labda tu unioni kwa sababu soko limehamia kwenye series.
Yes, natumaini wakati tunapewa hii taarifa kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaviangalia kwa sababu you know wewe ni superstar wa Tanzania. Unapopewa taarifa ya mwaliko uende sehemu ukashiriki, utakagua vitu, na moja kati ya sehemu ambayo nahisi ulikagua ni director. Ulimwamini vipi huyu director kwamba yes, anaenda kushape ile heshima yangu ambayo mi ninayo kama Mlela, sio naendaenda tu pale?
Kazi inahitaji ushirikiano sasa hivi, game yetu inahitaji kupanuka. Kwa hiyo sio kama zamani unaweza wewe ukajishoot mwenyewe ukajidirect mwenyewe, mambo yao yashapitwa na wakati. Sasa hivi tunahitaji teamwork, kuunganisha watu, kila mtu akija na mawazo yake, mkishare kwa pamoja mnaweza kufanya kazi. Nimepitia kazi zake Director Majagi na nimeona uwezo wake, na ndio maana nikamwamini. Hata mimi mwenyewe nilifanya kazi naye moja inaitwa Kesho. Kwa hiyo naamini katika uwezo wake na naamini ana uwezo wa kushape game yetu ikabadilika tukimpa nafasi na tukamsupport kwa pamoja, pasipo kuangalia kwamba ameanza lini na ametoka lini. Si unajua ile uwezo kumshika mtoto mdogo tu, lakini hamna, anaweza kufanya vitu na vinaweza vikafanya mabadiliko katika industry yetu.
Miaka ya nyuma walikuwa wanazaliwa wakina Mlela wengi sana mtaani, lakini sasa hivi idadi inakuwa kama inapungua kwa sababu umekuwa kimya. M2 Promise mwaka 2019 kuna project mpya ambayo utaifanya?
Soko limeyumba, soko limeyumba sana, lakini kiukweli tunaendelea kujipanga. Mimi naweza kusema 2019 utakuwa mwaka wa kitofauti. Sitaki kuongea mengi sana, lakini naomba tu watu muwe attention kumwangalia Mlela 2019 atafanya nini.
Thanks for your time bro.
Thank you bro.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.